Mwanamichezo popote pale ambapo unaendelea kufuatilia Asam Sport ndani ya Asam Online TV. Tunapozungumzia sport hatuzungumzii mpira wa miguu tu, bali tunazungumzia aina zote za michezo ambayo inaendelea kuchezwa ndani ya viwanja mbalimbali vya hapa Zanzibar, lakini pia kwa upande mwingine wa Tanzania bara kwa ujumla. Leo tupo na mchezo wa tennis ambao mchezo huu unaendelea kuchezwa hapa katika viwanja vya Maisara, na nikwambie haya ni mashindano ya kwanza ambayo yanafanywa hapa katika viwanja vya Maisara under 10s. Nikisema under 10s namaanisha chini ya umri wa miaka 10. Kupitia mchezo huu wa tennis siku ya leo utaenda kuwasikiliza viongozi walioandaa mashindano haya, ikiwa ni pamoja na namna gani wameandaa mashindano haya, lakini changamoto gani ambazo wanazipitia kuhusu mchezo huu wa tennis, lakini ni mafanikio gani ambayo wameendelea kuyapata. Endelea kusalia ndani ya Asam Sports.
Haya ni mashindano ya 10 and unders, manake ni mashindano ya watoto kuanzia miaka 10 kuja chini. Ni lengo kuu la mashindano hayo ni kukuza na kuendeleza mchezo wa tennis, ndio maana tukaanza na grassroots. Kwa hiyo ni mashindano yana lengo ya kukuza mchezo wa tennis kwa ujumla Zanzibar, na ni mashindano ambayo yameandaliwa na Maisara Tennis Club pamoja kushirikiana na Joy Ultra Sports kutoka Dar es Salaam. Joy na Maisara, Joy Ultra Sports na Maisara Tennis Club kwa kipindi sasa hivi cha muda takriban miezi mitatu tulikuwa tukiendesha training kwa watoto hapa hapa kwenye klabu ya Maisara. Program ambazo ilikuwa inaendeshwa, maana ni program ambayo inaendelea, inaendeshwa weekends kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Kwa hiyo baada ya miezi hiyo mitatu tumeonelea ni kuandaa mashindano ili kuweza kujipima uwezo wao. Kwa hiyo ni mashindano ambayo tuna wachezaji kutoka Zanzibar, kutoka wengi wao kutoka pa Maisara Tennis Club, lakini vile vile tuna washiriki watoto kutoka Dar es Salaam kwenye klabu tofauti tofauti. Hata hao huko ambao unazungumzia kwenye levels kubwa au kwenye age kubwa, vile vile tutambue kuwa hawajatokea huko, walianza chini na ni vyema ya kuandaa watoto, maanake sio rahisi tu kwa mtu mzima kuweza kuja kucheza tennis na akawa na ushindani mkubwa au akawa mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunaandaa kwenye hii level ya chini kwenye grassroots ili kuweza kuwajenga tangu wakiwa wadogo. Kwanza nipende kuelezea tu kwanza kuwa haya ni mashindano yetu ya kwanza Zanzibar. Mashindano yetu ya kwanza kwa watoto Zanzibar. Ya participation, washiriki kwa washiriki inaridhisha. Kwa sababu ndio hivyo kama nilivyokuambia, tuna wachezaji ambao kutoka Dar na kuna wachezaji ambao tunao kutoka Zanzibar. Lakini vile vile ni mashindano ambayo yanajumuisha watoto wa kike na watoto wa kiume kwenye mashindano haya. Na kwenye upande wa changamoto, ni kweli tunazo changamoto, tuna changamoto za vifaa. Kuna vifaa vingi ambavyo imekuwa ni vigumu sana kuvipata na ni ghali, mipira na rackets na baadhi ya vifaa vingine. Lakini vile vile viwanja vyetu vile vile haviridhishi. Lakini kubwa zaidi vile vile tuna changamoto kwenye utaalamu. Tuna walimu wachache sana kwenye mchezo huu hapa kwetu kwa ujumla Zanzibar. Kwa hizo zipo baadhi nyingine changamoto, lakini hizo ni changamoto ambazo zinatukwaza sana kwenye kuendeleza mchezo wa tennis hapa Zanzibar. Lakini naomba nichukue fursa hii kuwatangaza na kuwakaribisha wachezaji wengine, na huu ni wito kwa wazee, na kuambia kwa nawakaribisha kwa kuleta watoto wao kwenye hizi program, weekend program yetu ambayo tunaiendesha hapa Maisara. Karibuni sana.
Kilichotusukuma na kutuvutia tufanye muunganiko wa mashindano ya watoto chini ya umri wa miaka 10 ni kuchochea ama kuhamasisha maendeleo ya mchezo wa tennis Tanzania kwa ujumla, ikiwa nguvu kubwa tumeiwekeza bara, visiwani kwa sababu ya mwamko kuwa mdogo. Kwa hiyo namna pekee ya kuwavutia wadau wa mchezo walioko huku Tanzania visiwani ni kuleta mashindano ambayo yatawahusisha wao moja kwa moja, hivyo yatawavutia wao kufanya mazoezi, manake watakuja viwanjani ili wajiandae kwa ajili ya mashindano. Na tunashukuru Mungu katika watoto 23, watoto 14 wametoka Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limenifurahisha sana na ni imewaamsha wengine ambao hawajapata nafasi ya kushiriki mashindano haya, basi watamani kuwa sehemu ya programu yetu ili awamu ijayo pia waweze kupata nafasi ya kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo maana yake watoto walioshiriki, wazazi waliokuja kutizama na watu wanaozunguka maeneo haya watakuwa ni mabalozi wazuri huko kwenye jamii kuona kwamba kumbe hawajachelewa, nafasi bado zipo, basi wanaweza kaungana na sisi. Na bahati nzuri tunaendesha programu hii kila wikendi, tunafanya programu ya mafunzo. Kwa hiyo kwa yeyote mtizamaji umfikiapo ujumbe huu, basi atambue hajachelewa, anaweza akajifunza tennis katika umri wowote ule. Tuna mama mmoja ameanza mwezi jana, ana umri wa miaka 54 na sasa hivi anacheza vizuri sana. Kwa hiyo licha tu ya kujifunza kwa ajili ya ushindani, lakini pia ni mchezo ambao unatusaidia kuweka mwili sawa kwa ajili ya utimamu wa mwili. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawapongeza sana wote waliokuwa na mwitikio chanya kufuatia mashindano haya.
Naam, kama nilivyokuambia hapo awali, natumai umeyapata yote na kuyaelewa vyema, ikiwa ni mashindano ya under 10 ya watoto hao ambao wanaendelea kukipiga katika viwanja vya tennis. Langu jina ni Rehema Shaibu, Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara, lakini nyuma ya kamera ni Ali bin Haji. Endelea kusalia ndani ya Asam Sports.